Kwa hiyo sasa tunapopika chakula cha mtoto lazima tuzingatie makundi matano ya chakula. Yaani kwamba unapopika lazima uguse kila kundi kitu hichi kimoja, sio kama vile tulivyozoea. Wewe unajua lishe ya mtoto ni kuchukua ile unachukua nini? Mahindi unachanganya na mtama, unachanganya na ulezi, unachanganya na mchele. Yaani umechanganya nafaka hizi nne, anapata tu kitu kimoja. Kwa hiyo ambacho tunawaelekeza sasa, unapopika chakula cha mtoto lazima uzingatie makundi matano ya nini? Ya chakula. Kwamba hili kundi la kwanza tunasema ni kundi la nafaka, mizizi na ndizi mbichi. Hapa nimeweka mizizi na ndizi, tujaweka nafaka ambayo ni mahindi, mchele, tumeelewana eh? Ulezi, mtama, zote ni nini? Nafaka. Mizizi ni kama miogo au nini? Viazi. Tumeelewana eh? Lakini tuna hizi ndizi mbichi. Tuko pamoja hapo? Kwa hiyo hivi vyakula vyote mtu akila kimoja wapo anapata, mwili unapata nguvu. Mmenyelewa vizuri? Mwili unapata nini? Nguvu. Lakini tuna hili kundi la ngapi? La pili. Kundi la pili tunasema ni vyakula vya asili ya wanyama na jamii ya mikunde. Kuna nyama, kuna maziwa, tumeelewana? Lakini tuna mikunde kama maharage, sawa, choroko, mbaazi, kunde. Hivi vyakula vyote hivi vya asili ya wanyama na jamii ya mikunde vinasaidia kujenga mwili wa mtoto. Tumeelewana? Ili mwili ujengeke, ukue vizuri, unahitaji vyakula vya nini? Vya asili ya nini? Au mikunde kunde. Tumeelewana vizuri? Lakini pia tuna kundi la tatu. Ili kundi la tatu tunasema ni mboga mboga, kundi la mboga mboga. Ndio maana kuna mboga hizi zenye rangi ya kijani, lakini kuna mboga mboga hizi zingine tunaita mboga tunda. Tumeelewana? Alafu tuna kundi hili la nne, tunasema hili ni kundi la nini? Matunda. Tumeelewana? Kwa hiyo mboga mboga na matunda zina vitamini na madini ambayo yanasaidia mwili wa binadamu usishambuliwe na magonjwa. Kwa hiyo ili mwili wako usishambuliwe na magonjwa unahitaji kula nini? Matunda na nini? Na mboga mboga.
Okay, kwa majina naitwa Farida Ali Rajabu, ni mtendaji wa kata ya Gairo. Tupo hapa leo kuadhimisha siku ya lishe katika kata ya Gairo. Kama mnavyoona, wazazi wamepewa somo la aina za vyakula na matumizi yake. Sambamba na hilo, pia kuna wazazi wameandaa vyakula vimepikwa, vimeandaliwa katika makundi matatu ambavyo watafundishwa wazazi namna ya kuviandaa na kuwapatia watoto wao ili wawe na lishe bora. Na hii tumeifanya hivi kwa sababu tupo kwenye mikataba, tumesaini mikataba kusimamia lishe kwa watoto wetu na taifa letu kwa ujumla. Sambamba na hilo, kuna malengo ambayo kila kata imejiwekea ili kupunguza utapiamlo na kila kitu. Kwa hiyo mimi kama mtendaji wa kata ya Gairo, malengo niliyojiwekea ni kuondoa kabisa utapiamlo, niwe na zero, idadi ya utapiamlo iwe zero kwenye kata yangu, lakini pia watoto wote kwenye kata yangu wawe na lishe bora na wasiwe na magonjwa yoyote ya utapiamlo. Nawashukuru sana, karibuni tuendelee kujumuika kwenye sherehe yetu ya lishe kwenye kata ya Gairo. Asante.